Rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema hajamualika Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwenye sherehe za kuapishwa kwake zitakazofanyika Januari 20, 2025 nchini Marekani. Trump ambaye alimshinda mpinzani wake Kamala Harris wa chama cha Democrats mwezi ulioisha, ataapishwa mwezi ujao kuwa rais wa 47 wa taifa hilo. Uapisho huo utahudhuriwa na utafanyika katika ukumbi wa Capitol jijini Washington nchini humo. Alitoa taarifa ya kutoalikwa kwa Zelenskyy jana alipozungumza kwenye mkutano wa vyombo vya habari kuelezea maandalizi ya sherehe hizo za kuapishwa kwake. Alipoulizwa na mwandishi wa habari iwapo amemwalika Zelenskyy, Trump alijibu namnukuu, "Hapana, sijamualika lakini kama akipenda kuja basi sitomzuia." Mwisho wa kunukuu, alisema Rais mteule wa Marekani Donald Trump. Trump alikutana na Zelenskyy mwezi huu jijini Paris nchini Ufaransa kwa pamoja na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ambapo miongoni mwa mambo yaliyokutanisha viongozi hao ilikuwa ni kuzungumzia mzozo unaoendelea kati ya taifa la Russia na Ukraine. Trump ambaye anaonekana kutoridhishwa na mwenendo wa Zelenskyy alisema kuwa nia yake ni kuona mivutano na vita kati ya Russia na Ukraine inamalizika haraka iwezekanavyo. Kwa mujibu wa televisheni ya NBC iliwahi kuripoti kuwa timu ya wateule wa Trump inafanya kila liwezekanalo ili kuzikutanisha pande za Russia na Ukraine ili kufanya mazungumzo yatakayorejesha amani katika mataifa hayo. Trump amekuwa akijilaumu na kuulaumu uongozi wa rais wa sasa, Rais Joe Biden, kwa kushindwa kushughulikia mzozo huo ambao kwa maneno yake anadai kwamba mzozo huo iwapo angekuwa yeye ndiyo rais wa taifa hilo kwa wakati huo, basi usingelipuka na kuendelea kuwepo. Kutoalikwa kwa Zelenskyy huenda kukaacha maumivu kwake, kwani alitarajia kutumia jukwaa hilo kuelezea kilio chake cha kuomba misaada kutoka kwa marais wa mataifa ya Magharibi kuhusiana na vita inayoendelea nchini mwake. Miongoni mwa misaada hiyo ni pamoja na silaha, fedha na kuruhusiwa kujiunga na jumuiya ya kujilinda na NATO, ambayo ni ombi la muda mrefu lililoishia kupigwa danadana na mataifa wanachama wa NATO. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari duniani, Trump amemwalika Rais wa China Xi Jinping kuhudhuria sherehe hizo. Mwaliko huo wa Xi Jinping unadaiwa kutumwa tangu Novemba mwaka huu, muda mfupi baada ya kushinda nafasi hiyo. Hadi sasa taarifa kutoka China zinasema kuwa Rais Xi Jinping amethibitisha kuwa atashiriki katika hafla hiyo ya kuapishwa kwa Rais Donald Trump. Chombo cha habari cha CBS nacho kimeripoti kuwa mbali na Xi Jinping, viongozi wengine watakaohudhuria katika hafla hiyo ni balozi wa China nchini Marekani na mkewe, kwa kuzingatia maelekezo yaliyotolewa. Timu ya Trump imependekeza kuwa itawatumia mialiko marais wa mataifa ambayo hadi sasa hayajaalikwa kuhudhuria hafla hiyo, huku mabalozi na wanadiplomasia wakiwa na mwaliko wa moja kwa moja kuhudhuria shughuli hiyo kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1874. Miongoni mwa viongozi wengine ambao wameshaalikwa katika hafla hiyo ni pamoja na Rais wa Argentina Javier Milei, Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni na Rais wa Salvador Nayib Bukele ambaye anatajwa kuwa kiongozi aliyeleta mapinduzi makubwa duniani. Msemaji wa Russia Dmitry Peskov alinukuliwa wiki iliyoisha akisema kuwa ofisi ya rais wa taifa hilo hadi sasa haijapokea mwaliko wowote kuhusiana na kuhudhuria katika hafla hiyo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila update inayoendelea kuhusiana na mwenendo wa mzozo huo kati ya Russia na Ukraine, bila kusahau mwingiliano wa Russia, Ukraine na mataifa ya Magharibi. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.